Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Kuna taarifa ambazo zimetufikia kwa meza yetu ya habari na nilikuwa nishatoka kwa studio, ndio maana nimeleta kwa njia audio, lakini in the next video nitakuwa naonekana kwa picha. Ni breaking news hapa. Unapotazama hewani, court holds 15,000 unit Lang'ata affordable housing project over public participation row. Hii ndio Kenya. Sasa Rais William Ruto yu taabani baada ya kugeukiwa na mahakama na kumtesa kwa kusitisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Lang'ata. Hata hatuelewi hiki ni nini ambacho kinaendelea. Ruto ameteswa na mahakama kwa kanda ambayo nilitengeneza hapo awali. Mahakama ikasitisha ujenzi wa kituo cha karantini kule Laikipia, na sasa mahakama hiyo hiyo imemgeukia na kumtesa tena. Imesitisha ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Lang'ata kufuatia utata wa ushirikishwaji, yani public participation, ushirikishwaji wa umma. Mradi wa nyumba za bei nafuu wa Rais William Ruto umepata pigo kubwa baada ya mahakama kuu kusitisha ujenzi wa maelfu ya nyumba katika eneo la Lang'ata jijini Nairobi. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, naomba tu uweze kusubscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Tuzame kwa undani. Katika uamuzi uliotolewa siku ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi huu wa 5 mwaka huu 2006, la majaji watatu lilisimamisha ghafla mradi tata wa Southlands Affordable Housing Project, likilaumu serikali kwa kuendelea na mradi huo bila kufanya ushirikishwaji wa maana wa umma. Mahakama pia ilibatilisha leseni iliyotolewa na mamlaka ya kitaifa ya usimamizi wa mazingira ambayo yanajulikana ama ambayo inajulikana kwa lugha ya Kiung'eng'e NEMA. Hatua iliyosimamisha mara moja utekelezaji wa mradi huo. Mradi huo wa nyumba uliotarajiwa kutoa zaidi ya nyumba 15,000 za bei nafuu katika eneo la Lang'ata, eneo ambalo linaongozwa na mbunge wa eneo hilo ambaye anaitwa Jalang'o. Ni sehemu ya mpango mkubwa wa Rais Ruto wa kutatua tatizo la makazi nchini Kenya. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Lang'ata sasa hivi tunapoenda hewani waliweza kuwasilisha kesi mahakamani wakidai kuwa mradi huo ulianzishwa bila mashauriano halisi ya kutosha na haukufuata sheria za mazingira. Ndio maana sasa hivi wanaendelea kusherekea kufuatia uamuzi sasa ambao umetolewa na mahakama. Katika uamuzi wao, majaji walibaini kwamba mchakato uliotumika kuidhinisha mradi huo haukukidhi matakwa ya kikatiba kuhusu ushirikishwaji wa umma na ulinzi wa mazingira. Mahakama pia ilieleza kuwa mchakato wa tathmini ya athari kwa mazingira EIA ulikuwa na dosari na haukushughulikia kikamilifu malalamiko ya wakazi wa eneo hilo kuhusu madhara yanayoweza kusababishwa na mradi huo Kwa mazingira halisi. Sasa uamuzi huo sasa umeweka hali ya kutokuwa na uhakika juu ya mojawapo ya miradi mikubwa ya nyumba katika maybe chini ya serikali ya Kenya Kwanza, ambayo imewekeza nguvu nyingi zaidi za kisiasa na kifedha katika mpango wa nyumba za bei nafuu. Uamuzi huo umefuatia kesi iliyowasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah, ambaye alipinga mradi huo akidai ulikuwa ukiendelea kwenye ardhi ya umma bila ushirikishwaji wa wananchi. Katika kesi yake, mwanasiasa huyo pia alidai kuwa ukaguzi wa awali ulionyesha kuwa mradi huo haukuwa na kibali kutoka NEMA ambayo husimamia viwango vya mazingira kwa miradi kama hiyo. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Wizara ya Nyumba Charles Hinga, katika majibu yake rasmi kwa kesi ya Omtatah, alitetea msimamo wa serikali na kuitaka mahakama kutupilia mbali kesi hiyo mara moja. Hinga alisema kuwa idara ya serikali ya nyumba ilifuata kikamilifu masharti yote ya ushirikishwaji wa umma, mazingira na mpango katika utekelezaji wa mradi wa nyumba za bei nafuu kwa Southlands. Sasa huyu jamaa Hinga aliweza kusisitiza kuwa ushirikishwaji wa umma wa maana ulifanyika kupitia tafiti za Kenya, mahojiano na viongozi mbalimbali. Vile mnajua Kenya Kwanza hufanya, mnaelewa tu wakati tunakuwa na public participation ama ushirikishwaji wa umma, pamoja na mikutano ya hadhara katika maeneo ya Kibra Lots 1 hadi 5 katika wadi ya Mugumo Ini, eneo bunge la Lang'ata. Kwa hivyo Ruto na serikali yake ya Kenya Kwanza wako taabani baada ya mahakama siku ya Ijumaa kuamua kufanya yale ambayo imemfanyia. Wamesitisha mradi wa nyumba za bei nafuu kufanyika kule Lang'ata, na hapo mapema mahakama pia, mahakama kuu, baada ya Katiba Institute kufika pale ikaamua kubatilisha uamuzi, ingawa tunasikia ya kwamba ile karantini ingejengwa kule katika kaunti ya Laikipia nayo iliweza kusitishwa baada ya Marekani kutoa bilioni 1.7 kutoa usaidizi wa ujenzi wa kituo hicho. Kwa hivyo Rais William Ruto sasa hivi haelewi mbona anageukiwa na mahakama, mipango yake yote yabatilishwa rasmi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa na haswa yale ambayo yanaendelea kupitia mahakama ambayo yanasababisha kutetemesha serikali ya Rais William Ruto. Ikiwa hauja subscribe, chukua sekunde moja tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kila wakati. Asanteni sana ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.